You need to learn how to shave. Mimi nikiwa na boys nataka wajue kushave, they do it themselves. Kama ni msichana ningekuwa naye mkubwa ajue kusonga nywele. You learn. Make use of good talent. Right? The 8 hours develops us.
Yes, my good students, my name is Godfrey Mititi. I'm the son to Mititi Senior, the late and late Ma'am Mariam. Born and brought up in those village schools where we used to go in nursery for only 1 year, then you graduate to grade 1, we used to call it standard 1. It is good that to note that during our time we only used to measure the length of the hand if it's able to touch the other side of the ear. If it's able to do so, then you qualify to go to nursery school. Age was not a factor like right now, where you guys are required to bring in a birth certificate to prove that you are of age to start schooling. I schooled in those village school and went to a village, no, not really a village, to a Wood High School, which was about 20 kilometers from my home. Dad was not that person who used to give us transport money, fare to school. Sometimes he could give you just pocket money and tell you just walk to school, but the school is not far from here, just walk. We walked, unlike some of you here who just a distance of 2 kilometers, you have to be brought in by a car and be picked late in the evening by the same car. But some of us, we used to walk to school, and during closing day again, you could find your way home through shortcuts and then you make it to the home. It was fun anyway. During that time, we used to enjoy. We cannot really complain a lot. People keep complaining. People do not have to understand the time, the current situation that you are living in. We grew up in a very fascinating life. I can tell you that some things were luxury during that time. Right now, things like TV, during that time it was owned by maybe a village MCA, or we used to call them councillors. You could visit their homes, and when you are in their home, you can be chased away anytime. Please, you're bringing havoc to a neighbor. Right now I have so many TVs which I even don't have time to watch because the situation and the current time allows me to be more creative and do other things rather than being passive in my way of doing things. I've come here today to share with you my experience of life as a mentor, because during my schooling time, I was given the opportunity to be a registered mentor under the Ministry of Youth Affairs by the former late President Mwai Kibaki. I traversed all the country, all over the country, also many schools, trying to encourage students to take up technology-related faculties like science and technology. And since I have the opportunity to have spoken to so many students, whether young, in secondary, in primary, in universities and colleges, I take advantage of me today to listen to the few experiences that I would wish to share with you. Feel free, guys, if you have any question, please bring it on. I understand you're very young. I'll try to break down.
To talk to you, to remind you that the tomorrow you are being told of is today. Talk about your tomorrow. Tomorrow starts today. True, false? I'm not so good in Kiswahili, but Kiswahili is one of the subjects that we must always speak and speak fluently. How many of you are fluent in Kiswahili? Let me go bring it down. 8 plus plus analogy. What is that? What is the total? Yes? Your name first plus the answer. Eh? Travis is my friend. We have to skate together with him somewhere. I know Travis. So Travis is telling me 8 plus 8 plus 8 is equals to? What is on this world has got 24? Yes. Umejaribu sana. Yes. A day I was looking for that, okay? Yes. Which one has got 24? Which one has got 24? A day. A day. A day has got 24 what? Hours. Correct. Now, if the day has got 24 hours, I want us to see how we spend our 24 hours and if we are going to get results from the 24 hours that we have been issued. Do you know that kila mtu amepatiwa 24 hours? Ama watu wengine wamepewa mingi? Nani amepewa masaa yake ni mingi? The day has got 24 hours and it remains what? Constant. It will never change, whether it is you who live in Nakuru, whether it is me who live in Narok, whether it's somebody who lives in Nairobi, the 24 hours are all the same for all of us. We break the 24 hours a day into 333. Sorry, into 888. 8 hours should be enough for sleep. Please, my dear ones, you are just about to do your examinations. Wacha saizi kulala kwa vitabu in the name you are changing something. You are changing nothing. Sleep. Sawa sawa. Lala. So, this issue of you guys overspending, sijui mna watch nini usiku kwa nyumba yenu mnalala saa 6. A student who to do examination should sleep by 8. Yes. Okay, let's do maths. From 8. Ongeza 8, unafaa uamke saa ngapi? Tell me. If you sleep at 8, unafaa uamke saa ngapi? Do your maths. 9, 10, 11, 12, noon. Tumefika midnight, si ndio? Saa 7 ya usiku, saa 8, saa 9, saa 10. 8 imeisha. So by 4, start your day. What is the complaint about? What is the complaint about? You know you don't want to sleep, wake up at 4 because you slept saa 5. Makosa. Okay? Makosa. Any young person like you, whether you have exams or not, sleep. This is the time you need to have a sleep like that of a young child. Lala. Sleeping helps the mind to freshen up, makes you grow smart, makes you healthy and happy. Concentration becomes very high when you sleep well. If you sleep at 9, then make sure you wake up at 5. Plus minus few minutes is fine, but have enough what? Sleep. The Bible, the Quran, the country, our parents, all of us allow us to sleep. Hakuna mtu anakataza mtu asilale. Ama kuna mahali umewekwa kama jela usilale. Hata ukienda jela bado you are allowed to do what? And a comfortable sleep should be avoid distractions. How can you go in your bed? Mara simu ya mzazi iko hapa unaangalia TikTok, ati nataka kulala, wacha nipatie usingizi. Usingizi gani? What kind of usingizi are you telling us? Your TV should be switched off. Phones in that room should be off. Lights should be off. No noise, no lights. Sleep. 8 hours zingine soma. Ile ya walimu. Ile mnaingianga hapa saa ngapi? Mnamaliza saa ngapi? Saa 11. Ya walimu, ya shule, ya serikali. Soma. Concentrate. Ikiwa time ni ya kusoma, soma. Wachana na vituko sasa. Hiyo ndio time yenye unatakana kuavoid kucheza cheza mingi. You are in class, mara unachokora mwingine. Uko in class, unamwambia kuhusu sijui football. You are in class, unamwambia kuhusu vile weekend ilikuwa wrong. Now we are about to go to examinations. I am sure most of you are now what you are doing right now is revise. Revise. With your teachers, with yourselves, group work, that is the time. Concentrate a lot. Hiyo masaa inaitwanga masaa ya serikali. We are done with 8 sleeping, 8 ya serikali. We have an extra what? Ya kufanyia nini? Hiyo ndio inafanya mtu apite. Kama unataka kupita mtihani, the 8 hours that is remaining is now the reserve for what we call remedial action. What is remedial action? Doing the extra, adding value, or what we call fortifying yourself, adding juice to your life, to make sure that you get that A you have been looking for. Do we have grading in we are class 8? Ama ni maths?
Marks. So we are looking for the 80s. Si ndio? Ukitaka kupata 80 and above, it is the extra 8 hours that God has given you that will determine what do you do. Where do they start? Hapa shuleni mnamaliza mambo ya walimu, unaingia maisha yako sasa. Na ukifika nyumbani bado kuna masaa yako kabla ungoje mzazi apike, kabla ungoje ulale. Ile yenye unaamka saa 11 tumesema, ukingoja saa 1 ifike ukuje shule, what do you do? That's what determines kama unataka kupata 80. Sawa sawa. Lakini kama unataka kupata 60 because umetosheka nayo, wewe hiyo masaa cheza, ruka, alright? Do any silly things that you want. If you live with a neighborhood where somebody is schooling, mwite, mwambie, "Come please, let us revise together." That in your booklet, can you draw a triangle? Kadogo tu, tunachora page mzima. Okay? Nimaliza kuchora? Yes. Now, in the triangle, hakuna mtu hata wa Chinese mwenye believe kwamba kuna Mungu. So up there, let us give God. Haya. On the left side of that triangle, give the word smart or hard work. Smart slash hard work. On the extreme right, give discipline. D I S, tupatie hapo, endelea. U, amefika kwa S. Aha. Na niliwaambia tu. Si niliwaambia, ehe. Haya. Huyo neighbor tu Travis. Endelea. Endelea, tumefika D I S. Endelea. C. Eh? In unison, class mzima, can you spell the word discipline? Yes.
DISCIPLINE.
Now, on our quadrant, dear ones, I think personally, I claim to be here because of God, honestly. Mimi nilizaliwa mahali penye hatukuwa na viatu. Kutembea ni ukibahatika kupata slippers unafunga na kamba ya nyasi. Ukibahatika. The first time nimenunuliwa viatu was in class 6. When Dad said ukikuwa number 1 utapata viatu. So nikakuwa number 1 in grade 6, ilikuwa inaitwa standard 6. Nikanunuliwa viatu. Na hiyo viatu nilinunuliwa zilikuwa zinaitwa Sandra, I remember. Alafu ukivaa zinakukosea kwa ankle, ukitembea sana zinaanza zinatoa blister, unatoka mpaka damu. So inabidi utafute laser blade ukate upate yenye karibu na ankle ndio upate kutembea. Sababu hujaivaa viatu, unajua kama hujaivaa viatu ukivaa once mguu ina feel uncomfortable. That was the first time I saw my shoes. Leverage, whatever. What is that word? It is people who take advantage of the situation to become smart than others. When you gain leverage, it means you are at an advantage. Soon you are going to do examinations. Uanze kuchagua wewe uende shule fulani, especially class 8. Wewe uende shule fulani. Alafu na wewe na 200 yako, sijasema ni mbaya kupata 200. Umekuja na 200, unaambia mzazi nitafutie shule. Akienda shule A, anaambiwa hatuchukui watu wa 200. Akienda hapa hatuchukui watu wa 200. Akienda hapa hatuchukui watu wa 200. Marafiki zako wote wako shule tamu. Alafu unaanza kusema kwanza sasa mimi nilikosea wapi? Ulikosea hapa. Alright? This is where you make mistakes. Put yourself in that word I've said. Upata 300 na kitu, 400 and something, yani wewe unaitwa Shimo la Tewa Mombasa, unasema siendi huko.
I'm not going to that school. I want another school. Which one do you want? I want Starehe Girls. Ukienda kwa gate unaambiwa ni 1 minute or two. Ingia. Ukienda hapa Nakuru Girls, ingia. Ukienda nini shule kama Alliance Boys, huyu ingia, ingia, ingia. You have already gained a leverage because of your smartness. I'm going to the third quadrant tumalizia hapo. Which was the what? Hard work. Unaweza kuwa mlazy lakini uko disciplined. I'm sure hata class kuna mwanafunzi anakuanga discipline mpaka hata akifanya makosa mwalimu anamsamehe tu. Ah, what's your name? Mother. Huyu ni mother amekosa. Mother akosangi. What happened, my dear? Hiyo ndio anaulizwa na walimu wengine. What happened, my dear? Mwalimu, nini nini, najua nilala hapa nikasahau kufanya maths ndio naona amenileta hapa. Huyu hakwangi mbaya. Maybe mpatie tu 2 minutes atamaliza. Lakini kuna mwingine hata kabla afike kwa E hapa, walimu wote watatu wameanza. This is the boy that I was talking about, mwalimu. Just given you kwani wale makosa mengine tena? This is a yani kila mtu anakuonea. Huyu mbona hata atalipa fee, sijui nini, yani kila mtu anajua wewe ni thug tu. Sasa ukiwekelewa moja ya huyu, ukiongeza na huyu, ukiongeza na huyu, hata hawajajua makosa umefanya. Hata makosa si yako. Because wewe unajuanga unakuanga innocent forever. Right? Huyu hata pataki mahali zangu, yani kila mtu anajua huyu ndio ana problem. Okay? My dear one, don't be a problem. That D can take you places without smartness. Without hard work, discipline can give you something. Kuna mtu hata mwalimu akitaka kukuchapa yeye anaona anakukosea. I remember when I was in primary, like you, tungefanya mtihani, alafu hiyo time tulikuwa tunachapwa in public, siku hizi hamchapwangi. Mtu number 1 peke yake na number 2 mnaambiwa nyinyi ndio hamchapwi. Wengine wote mbele ya wazazi wenu mnaambiwa chini. Si parents meeting imeitwa. Kujeni, mnawekwa chini. Mnanyoroshwa mbele ya wazazi. Sasa ule mzazi mwenye mtoto wake yeye hakuchapwa, anakaa tu akisema yes, this is a good boy. Unaona wewe umefanya leo, nilikuwa nataka uchapwe leo nikupatie, lakini sababu ya hiyo hata ukienda nyumbani hata ufanya makosa wanakumbuka vile ulikuwa mzuri shule. Utachapwa hata nyumbani. Lakini kama ulichapwa shule na nyumbani tena kuna shida. Ukifika nyumbani hakukaliki. Hakukaliki. Hivyo ndio mlikuwa mnasumbua hata walimu tena naongeza sasa by the time unafika nyumbani. My dear ones, huko tena. Let us take care of our what?